Linalonipa masikitiko kidogo ndani ya wilaya ya Igunga ni swala la utoro mashuleni, lakini pia swala za ujauzito wa utotoni. Ndugu zangu, taarifa nilizozisoma katika taarifa ya mkoa na ile ya wilaya ya Igunga hainionyeshi kwamba hili linafanyiwa kazi vizuri sana. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha kwamba kwa mkoa wa Tabora idadi ya wanafunzi wanaopata mimba inaongezeka. Wametoka watoto 21,889 mwaka 2017 na kufikia watoto 27,390 mwaka uliokwisha 2018. Hii ni kasi kubwa mno. Naomba sana ndugu zangu. Na hii inatokea kwa sababu ya kesha kutokea mambo haya kuwapa mimba wanafunzi au watoto, kesi haziendelezwi, wazazi hamjitokezi na mnafichiana fichiana kiukoo, lakini hamjui kwamba hili mnalolifanya ni kuwakatisha watoto wa kike maisha yao, masomo yao, yaani safari yao ya maisha mnaikatisha hapo. Mtoto amefika la saba, amefika form 1, amefika form 4, anabandikwa mimba, hawezi kurudi shule, maisha yamekatikia hapo. Badala ya kujitunza mwenyewe, anaongeza kutunza na mzigo wa mtoto juu, kwa sababu aliyempa mimba hatarudi atunze mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niliseme hili si zuri na halipendezi. Kwa hiyo kama kuna mila, desturi, chochote kile, naomba zile mila mbaya au desturi mbaya tuzirekebishe ili watoto wetu waende kusoma. Swala jingine ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu zangu, tatizo bado ni kubwa ndani ya mkoa wa Tabora. Maambukizi kimkoa ni 5.1%. 5% ni kubwa sana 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 ndugu zangu. Nilikuwa napiga kelele na wenzenu wa Singida, maambukizo kwao yametoka 3.3% yamekwenda 3.6. Nikawaambia hii ni hali mbaya sana. Lakini kumbe ilikuwa sikupata taarifa ya Tabora. Tabora ni 5.1. Hii ni hatari. Nawaomba sana ndugu zangu, kila mtu ajichunge, kwa sababu haya maradhi, huu ugonjwa kuambukizwa kwake ni hiari ya mtu. Serikali hatuwezi kutunga sheria ya kusema tunatunga sheria sasa mtu asiambukizwe maradhi, kwa sababu mambo haya ni hiari ya mtu. Kwa nawaomba sana tujichunge, tuchunge na watoto wetu. Kwa bahati mbaya, maambukizo haya yanayoendelea ni kwa vijana wa miaka 15 mpaka 24. Sasa hii si hali nzuri, tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Si hali nzuri. Naomba wanaohusika na sekta hii wachukue hatua za haraka kuona kwamba maambukizo haya yanapunguzwa. Lakini rai yangu kwenu ni kuendelea kupima ili kuona kwamba kila mtu ajue afya yake na ajue anaishije baada ya kujua afya yake.